Shukran Fatma Chidagae. Tukielekea kule kaunti ya Elgeyo Marakwet ni kwamba wazee wa jamii ya Keiyo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamekashifu vikali uharibifu wa sehemu ya uzio wa Kaptagat, ukisema kitendo hicho ni cha kutojali na kudhoofisha miaka ya jitihada za kuhifadhi zilizoongozwa na jamii katika eneo hilo. Haya yanajiri wiki chache baada ya baadhi ya maeneo yenye uzio kuharibiwa.
Kwa mujibu wa wazee hao, uzio wa Kaptagat si kizuizi pekee, bali ni ishara ya dhamira ya pamoja ya kulinda mazingira, kuhifadhi misitu na kulinda maisha ya jamii zinazotegemea mfumo huu wa ikolojia kwa maji, malisho na rasilimali nyingine endelevu.
To cheat some children into destroying the fence. In our culture, that is a very serious taboo. And we are looking for those children for some cleansing to be done. Some have already shown up, others have not shown up. These wazee have the capacity to cleanse them. Let them show up. There is no penalty. It is for nothing but forgiveness. Because those who have done similar mistakes in the past are not living at the moment.
Viongozi kutoa mfano mbaya, sisi tumelaani na tumesema kama jamii ya Keiyo tunataka viongozi wawe na nidhamu.
Katika mkutano huo uliofanyika katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, baraza la wazee limetoa makataa kwa wahusika wa uharibifu huo kujitokeza.
It's a very important resource for us as a Keiyo community because we live in Trans Nzoia, we live in Uasin Gishu, we live in Kerio Valley. We need water from this forest. So we are determined and dedicated in conserving and protecting that forest.
Wazee hao wametaka waliohusika kujisalimisha kwa viongozi wa jamii pamoja na mamlaka husika. Sasa macho wengi yanaelekezwa kwenye hatua zitakazochukuliwa, huku wananchi wakisubiri kwa hamu mwelekeo ambao uhifadhi wa msitu wa Kaptagat utachukua. Elvis Kosgei, KTN, kaunti ya Elgeyo Marakwet.